Nakubaliana na wengine wote wanaoamini Kiswahili ni tunu ya taifa, lakini tunapojitoa ufahamu wa Tanzania kwamba watoto wetu tuendelee kuwafundisha kwa Kiswahili, tukiache Kiingereza. Mtoto anamaliza la saba hajui Kiingereza, anamaliza kidato cha nne hajui Kiingereza, anamaliza kidato cha sita hajui Kiingereza, anamaliza chuo kikuu hajui Kiingereza. Ni hatari kubwa kwenye kuwajengea uwezo watoto wetu kukabiliana na maisha na mazingira ya sasa. Ni hatari. Tukubaliane, lazima twende tukafumue mfumo wa elimu yetu, ndugu zangu, msingi wa maisha yetu, tuweze kukabiliana na wakati uliopo sasa, lazima uanzie kwenye elimu. Tukiendelea kuamini elimu tuliyo nayo leo, tukiendelea kuamini uwezo wa watoto wanaozalishwa leo wa kuangalia division 1, division 2, bila kuangalia uwezo na umahiri wake katika kuyakabili na kuyamudu mazingira yanayomkabili, kuweza kujikwamua kimaisha. Ndugu zangu, kama sisi tunavyopitia maisha magumu, nawaambia watoto zetu masela wenzangu watapitia maisha magumu zaidi kuliko sisi tunayoyapitia. Ndani ya siku 100 nitaitisha mjadala wa elimu wa taifa hili. Tuangalie tunataka elimu ya aina gani ya kumwandaa mtoto. Kama tunakikimbilia Kiingereza kwa mamilioni, Kiingereza hicho kwa nini tusifundishane shuleni? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tusiwe na walimu wenye ubora wa kufundisha shuleni? Hawa wanaofundisha hizo shule binafsi si Watanzania wenzetu? Wako Watanzania wenzetu. Pamoja ni kwamba na wako wageni, raia wa kigeni leo wanafundisha kwenye shule binafsi kwa sababu ya Kiingereza tu. Hatuzidiwi uwezo.